Wakati nasubiri swali, ngoja nianze kuelezea utaratibu wetu wa kupata kazi. Kupata kazi kwetu kwenye mradi wetu wa Wadada Center, kwanza tuna madaraja matatu. Daraja la kwanza ni professional, unalipwa 500,000. Daraja la pili ni smart. Nikisema professional, umesomea kimojawapo kati ya vitu vitatu: mapishi, malezi au usafi, unalipwa 500,000. Smart ni mtu ambaye umesoma, ya upeo wako ni mkubwa. Kusoma ni kuanzia kama umefika form 6 au na diploma ya kitu chochote, degree anyway, labda huna kazi, then unalipwa 300,000 kwa mwezi. Kazi za ndani, kazi zetu zote ni za ndani. Traditional ni dada wa kawaida, elimu yako darasa la 7, form 4 zetu hizo. Form 4 zetu zile, Kiingereza chenyewe cha shida, na form 4 umemaliza. Mshahara wake 150,000. Kwa hiyo hiyo ndio mishahara tulionayo. 150,000 ndio mshahara mdogo, 300,000 mshahara wa kati, 500,000 mshahara wa juu. Kazi za nyumbani. Taratibu wetu lazima uwe na utambulisho unaoeleweka. Utambulisho unaoeleweka na watu wa karibu ambao watakudhamini, kwa sababu tunataka sana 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 kufanya kazi na watu ambao wana uaminifu na uadilifu. Naenda kwenye familia za watu. Lakini kitu kingine kikubwa, mikataba yetu ni ya mwaka, na kuna wadada ambao walituonyesha kutokuwa waaminifu kwenye swala la kumaliza mkataba. Kwa hiyo tumeintroduce kitu kinachoitwa dhamana. Dhamana ni mshahara wako, lakini utakaa kituoni kwetu mpaka umalize mkataba wetu. Ukimaliza utarudishiwa, usipomaliza imekula kwako. Kwa hiyo bosi wako atapewa dada mwingine kwa gharama hizo za mshahara wako. Kwa hiyo kuna kuweka dhamana, kuweka bondi ya mkataba, na hiyo ilitokana na baadhi ya watu ambao hawana uaminifu kwenye swala la kumaliza mikataba yao. Wanasaini mikataba, lakini wakishafika makazini akipata mishahara yake miwili mitatu, huyo hana habari tena. Kwa hiyo anatuweka katika mazingira ambayo sio mazuri. Tukatambulisha dhamana ili tuweze kupata watu ambao ni wale wenye uhitaji kweli kweli wa kazi na wana malengo. Mtu yeyote mwenye malengo hawezi kufanya kazi miezi miwili mitatu akakimbia. Mwenye malengo anafanya kazi kuanzia mwaka, miaka miwili na kuendelea. Kwa hiyo huo ndo taratibu wetu kwa wale ambao wanataka kufanya kazi na sisi. Lakini zingatia sana uaminifu na uadilifu na uchapakazi. Kwa sababu sisi tuna mambo ya kona kona wala hatupendi mambo ya kupotezeana muda. Kwa hiyo uwe ni mchapakazi, uwe na uhakika uwe ni mchapakazi, ni mvumilivu, ni mwaminifu, ni mwadilifu. Ukiwa hivyo tutakwenda sawa. Usipokuwa hivyo hatutakwenda sawa. Ya? Haya. Na kwa upande wa wadada hawalipii gharama yoyote. Upande wa wadada hawalipi gharama yoyote. So kwa upande wanaohitaji wafanyakazi, hao ndio wanalipia mradi, kwa sababu kwanza tunahudumia watu wenye pesa zao. Sasa wewe maskini tena ukahudumie maskini inawezekanaje? Kwa hiyo sisi tunahudumia watu wenye hela zao. Mbunge wetu, mashallah, umeniita mbunge wenu kweli. Na nakwambia ubunge, Mungu akinijalia uhai na imani atakuja kunipa. Wakati bado niligombea sijapata, lakini sikati tamaa, nitaendelea kugombea tena na tena na tena na tena tena. Yaani lazima nigombee tena na tena na tena na tena. Ya? Kwa hiyo asante sana kwa kuniita mbunge wenu. Maana niwe mbunge nisiwe mbunge, kazi zangu ni za kuhakikisha na waongoza vizuri. Kwa hiyo uongozi sio lazima upewe cheo. Hata bila cheo unaweza kuwa kiongozi mzuri tu, na mimi naamini hiyo nafasi naifanya vizuri. Yaani mimi ni kiongozi ambaye sijateuliwa, lakini kwa kujitambua ninafanya vizuri sana na nitaendelea kufanya vizuri zaidi. Okay. So Jamani, kwa upande wa wale wanaohitaji wafanyakazi, kwanza kabisa tunawafanyia watu wenye hela. Kwanza kabisa tunawafanyia watu wenye hela. Kwa hiyo ukishaanza kuona gharama zetu za huduma ni kubwa, wewe sio katika wale tunaowalenga. Ukishaanza kuona mishahara yetu ya wadada ni mikubwa, haupo katika wale tunaowalenga. Yaani wewe kwa kifupi huna hela, haijalishi. Ukishaanza kusema oh, gharama zenu kubwa, huna hela. Wenye hela wao wanajua matumizi ya hela ni pamoja na kuwalipa wadada vizuri na kulipa gharama za huduma watu ambao tuko hapa kuwahudumia. Kwa hiyo hawana shida za hela. Kwa hiyo tunahudumia watu ambao hela sio shida zao. Jamani, kuna watu wana hela. Kama una hela wewe sema sina hela, usiseme hakuna hela. Si unanielewa? Usiseme hakuna hela, sema sina hela. Kwa hiyo kwanza kabisa tunahudumia watu ambao Mungu amewabariki, na katika kuwabariki na wao wako tayari kubariki watu wengine, lakini wanaowapa huduma. Sio kuwabariki bure. Sisi hatuombi hela za bure, tunafanya kazi. Okay? Kwa upande wetu sisi tunafanya kazi za kuwaandalia wafanya kazi wazuri, kuwapa trainings, kuhakikisha kwamba tunafanya vetting ya kujua wanakotokea, kuhakikisha zikitokea zile shughuli za uhalifu kama zilivyotokea tunapambana, aidha kuhakikisha kabisa tunakomesha hiyo tabia, mtu anachukuliwa hatua za kisheria na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hilo ndio eneo letu, kuhakikisha kwamba tunanyoosha tabia zilizopinda pinda ziweze kunyooka. Wale wote ambao wana tabia zilizopinda basi wajue pale Wadada Center sio sehemu yake. So hiyo ni dhamana kubwa sana ambayo tumeibeba. Okay? Kwa hiyo basi kama unahitaji huduma kwetu, basi na wewe kama nilivyosema umeshajua umepata hela yako na unahitaji maisha yako yarahisishwe, kuna professional. Professional dada bwana ni dada anayejielewa, anajitambua, hahitaji maelekezo. Huyo ni professional, analipwa 500,000 tu za Kitanzania, na nyumbani kwako unakuwa tu unaagiza kama hoteli vile, kama unavyoenda hotelini unaagiza, ukiwa na professional dada unaagiza bwana. Lakini huyu professional sasa hafanyi kazi zote kwa level ya professional, kwa sababu alichoenda kusoma ni kimoja. Either amesoma mapishi, kwa hiyo anajua kupika kwa level ya professional, lakini kazi nyingine atazifanya kwa kawaida. Either amesoma housekeeping, mambo yale ya usafi, mambo ya laundry, kufua nguo, kupanga nguo, kupanga nyumba, amesomea mambo hayo. Kwa hiyo kwenye mapishi atapika kawaida na shughuli zingine kawaida, lakini kule kwenye alikosomea ndiko professional yake ilipo. Wengine professional ni ya malezi, kwa wale ambao ndio mna watoto mnalea watoto Kuna watu ambao wamesomea malezi ya watoto, kwa hiyo wanajua stage za ukuaji wa mtoto. Wengine mnasema watoto wanasumbua kula, wao wana utaalamu, wanajua kabisa namna gani wafanye watoto waweze kula, watoto waweze kupata uzito mzuri, watoto waweze kuwa na tabia nzuri, vitu gani vya kuongea na watoto, vitu gani sio vya kuongea na watoto, kwa sababu mtoto anapozaliwa anazaliwa empty, ubongo wake hauna chochote. Lakini inakuwaje huyu mtoto anaanza kuwa na tabia zilizopindapinda? Ni kutokana na malezi na makuzi, yale anayoyasikia na kuyaona ndio yanaujaza ubongo wake. Baadaye mtoto anakuwa anaanza kuwa muongo, mtoto anaanza kutukana, kusonya, kupiga watu, kuwa haambiliki. Hayo yote ni malezi. Hao watoto wanazaliwaga hawajui kitu chochote. Kwa hiyo mtoto wako aidha ana tabia nzuri au tabia mbaya, ni yale anayojaziwa kwenye ubongo wake, na anajaziwa kwa kuona na kusikia, yale anayoyaona na kuyasikia. Kwa hata kama unasema mimi watoto wangu wanashinda shule, wanakuja jioni, huo muda mchache ambao dada uliyemweka nyumbani kwako, ni hata kama ni lisali moja masaa mawili, yanatosha sana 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 kuimpact mtoto wako, aidha kwa tabia nzuri au tabia mbaya. Na ndio maana tunawashauri wale wenye uwezo, msirudie tena makosa ya kuweka tu dada ili mradi, weka professional. Inawezekana ulikuwa unaweka tu dada kwa sababu ya mazoea, mila na tamaduni, uliona tu wadada wa kazi wanakuwa tu ni wadada wa hali ya chini. Lakini sasa Mungu amekubariki, una uwezo, kwa nini uweke mtu wa kawaida wakati mtoto wako umempeleka huko fedha, sijui umempeleka huko wapi, sijui international gani, unalipa mahela kibao, huku nyumbani unamwekea mtu ambaye hajitambui. Mtu ambaye hayuko level moja na watoto wako.
Ya, kwa hiyo ndo hivyo tunashauri professional wa malezi, au unapenda kula vizuri, professional wa kupika, au unapenda nyumba yako ipangwe vizuri, professional wa housekeeping, au maeneo yote matatu tia professional pale. Unakuwa na professional wa malezi, unakuwa na professional wa mapishi, unakuwa na professional housekeeping. Hizo ndio shughuli za hela jamani, hizo ndio shughuli za pesa. Okay, kwa hiyo that is our first level, level ya quality kabisa, ambayo yani hiyo mteja wetu ukiipata hatuongei sana, hakuna lawama, hakuna malalamiko, hakuna, wewe ni kuenjoy, wewe ni kufurahia maisha, ni kupata experience nzuri ya maisha. So tuna hiyo ya mshahara wa 500,000. Kuna mshahara wa 300,000. Sasa huyo wa 300,000 sio professional, lakini ni dada fulani ambaye ameshasoma, upeo wake ni mkubwa kwa sababu amesoma, yani lazima awe amefika shule kidogo, amefika shule either ameishia form 6 au ana upeo fulani mkubwa ambao yani uongei naye vitu mara mbili mbili. Uongei naye vitu mara mbili mbili. Unamwelekeza kidogo, anajiongeza, anajua, anakusoma, anajua unataka nini na anafanya vile unavyotaka kazi zako zifanyike. Hawa wanaitwa smart dada. Na kama nilivyosema, walio wengi wameenda kidogo shule. Kwa hiyo unakuta mwingine ana diploma yake au degree yake au form 6 au yani kuna inakuwaga na mahusiano kidogo na shule ya, au unakuta ni mtu ambaye amefanya kazi kwa uzoefu mkubwa kwenye high standard, sio kufanya kazi zake za nyumbani kwake, hapana. Unakuta amefanya kazi na watu ambao ni wa level fulani, kwa hiyo ule ujuzi, uzoefu alioupata na wenyewe tunauangalia kama skill au ujuzi. Hao wanalipwa 300,000. Kikubwa atakachokupatia ni kuto kuongea ongea, ni kuto kurudia rudia, ni kuto kumsimamia simamia. Yaani unakuwa kama ni mtu unamwacha nyumbani, unajua nimemwacha mtu. Hiyo ndio, yani hicho ndio kikubwa unachopata kwa huyu smart. Then tunakuja kwa wale wa kawaida. Analipwa 300,000 smart jamani. Na yeye atakupa peace of mind. Yani hatakupa vichefuchefu, Hatakupa stress, hatakupa pressure, hatakupa. Halafu tunakuja kwa yule traditional. Traditional ni wale wadada wetu wa kawaida ambao hao sasa wanahitaji sana training. Yaani ni watu ambao inabidi uishi nao na uishi nao kwa utulivu, kwa sababu upeo wao ni mdogo. Ni watu ambao inabidi kuwaelekeza, na ukiwaelekeza sio lazima ukute kafanya exactly unavyotaka. Kwa hiyo badala ya kugombana naye, wewe ujue tu kwamba huyu uwezo wake ndio umeishia hapa, inabidi niende naye taratibu. Kwa hiyo mtaenda sawa. Huyu analipwa 150,000. Okay? Haya, kwa hiyo hiyo ndio mishahara ya wadada wetu. Gharama zetu sisi za ofisi kwa huyu wa 500,000 sisi tunalipwa 750,000 tu, gharama zetu za huduma. Na huyo utakaa kwenye foleni ya kumsubiria kwa muda wa wiki 8. Tunamshukuru Mungu. Tunamshukuru Mungu kidogo, wateja sio haba. Ndio maana nimesema ukisema hakuna hela, hapana, sema sina hela. Kwa hiyo ukitaka kumpata kwa muda wetu wa kawaida ni wiki 8 utasubiri na utalipa 750,000 kwa professional. Lakini ukitaka express, tuna huduma inaitwa express, unampata ndani ya wiki moja, utalipa mara mbili yake. Kwa hiyo utalipia 1,500,000 tu kwa huyo professional. And then smart yule wa 300,000, gharama yake ya kumpata kwa kawaida wiki 8 utalipia 450,000. Lakini ukisema wai nisubiri wiki 8, jamani hela za kazi gani? Unalipia mara mbili yake 900,000 tu, unampata ndani ya wiki moja. Huyo ni yule anayelipwa 300,000 kwa mwezi. Haya, ukija huyu wa chini kabisa ambaye analipwa 150,000, utampata kwa 350,000. Hiyo ni ile ya kawaida, unakaa kwenye foleni wiki 8. Lakini ukasema wiki 8 zote kwa nini nisubiri wiki 8? Mimi nahitaji dada haraka bana, shughuli za hela ndio hizi. Haya, unalipa mara mbili yake 700,000 tu, unampata dada yako. Ya? Haya. Kwa hiyo kwa kifupi ni hiyo nilikuwa naelezea namna ya kupata huduma zetu, kupata kazi kwa wadada. Nataka kupata kazi, naomba ni Nimeshaelezea hapo mwanzo, lakini kwa kusisitiza tu ni kwamba Mungu amenipa neema ya kuweza kujua mabosi wanataka nini, na ndio maana huwa nawafundisha hapa. Nyinyi mnafikiri mnaona kama sikai upande wenu. Hapana, najua mbinu za nyinyi kupata hela nzuri, maana hapo ndio kwanza tunaanza. Sisi tutakwenda tu, mishahara itaenda mpaka itafika hata milioni 2, kwa sababu shida sio hela, shida ni watu wapate huduma bora wanazozitaka. Lakini baadhi ya wadada wengi ndio hivyo, maujeuri yamewajaa, maviburi yamewajaa, ambayo hayana msaada wowote. Kiburi kinakusaidia nini? Kwa hiyo ukiangalia sana mafundisho yangu yanalenga kukufanya wewe uweze kupanda thamani ya kulipwa hela nzuri, kwa sababu wewe unahitaji hela. Unahitaji hela ndugu yangu, unapandisha mabega, kiburi, jeuri ya nini? Unahitaji hela, tulia, fanya kazi huko, tuma huko upate hela. So mi nataka wale wadada ambao wako tayari kwenda kutumika, kwenda kutumwa. Ya, usitamani tu mishahara ukarukaruka ukakimbilia. Hii mishahara inaenda na uwajibikaji, wajibu wako kwa bosi wako, kwenda kumsikiliza bosi wako, na usifike kule ukaanza kusema hey, mbona ananiambia mimi nifue Jumatatu mpaka Ijumaa? Ndio bosi anavyotaka. Uhitaji kuuliza. Hatuna tabia ya kumuuliza Mungu, kwa nini umesema tusizini? Kwa nini Mungu umesema tusiibe? Hatuna hiyo, hakuna. Tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Bosi wako amekuajiri ili ufanye kazi zake, sio uende nyumbani kwake ufanye kazi zako. Kwa hiyo hapa tunahitaji wadada tu ambao watakwenda na hiyo energy ya kwenda kusikiliza mabosi. Hao tu ndio tunaowataka. Kwa hiyo unataka ubaki na ujeuri wako, kaa huko huko. Unataka kushindana na bosi wako, kaa huko huko. Nilisema wadada wa mtaani, tena nataka niongezee, sio tu wa mtaani, wadada ambao wana tabia za kishetani, kwa sababu shetani ndio anayeshindana na Mungu. Shetani alikuwa anataka kuwa sawa na Mungu, ndio maana Mungu akamtupilia mbali, na yeye alikuwa malaika. Kwa hiyo nilisema mtaani, dada wadada mtaani, na nafikiri baadhi yenu mkaona kama nimewatukana. Actually ni wadada wa shetani, wadada wenye tabia za kishetani hatuwataki kwenye mradi wetu. Tabia za kishetani ni zipi? Ni za kutaka kushindana na bosi wako, kwa sababu ni shetani tu ndio muasisi wa kushindana na Mungu, ndio waliotaka kuwa kama Mungu. Hapana, bosi wako anavyokuelekeza kazi lazima ufanye kazi zake, huko hapo kwa ajili yake ya. Kwa hiyo wale mliokerwa kwa sababu nilisema watoto wa mtaani, nashindilia hapo, napiga zaidi kwenye mshono, watoto wa shetani hatuwataki kwenye mradi wetu. Wanaoshindana na mabosi wao hatuwataki, kwa sababu tukienda hivyo tutarudi kwenye mishahara ya 30,000, na mimi nina mpango wa kwenda kwenye mishahara ya milioni 2 na kuendelea. Kwa hiyo ndio kwanza tuko 500,000, na tunataka tuendelee kuwafurahisha zaidi mabosi wetu kwa kufanya kazi zao vizuri. Hatuwezi kwenda kwenye hiyo mishahara kama tutakuwa na ujeuri wa kipumbavu wa kijingajinga, haitawezekana. Ya? Haya, na kwa mabosi ndio hivyo. Tunataka mabosi wale ambao Mungu amewabariki kipato. Hao sio dhambi kusema tunataka kuwafanyia kazi watu wenye hela zao, sio dhambi. Sasa kwa nini ukafanye kazi za kwa watu, kuwafanyia kazi maskini? Wewe mwenyewe maskini ukafanyia kazi maskini, jamani, kwa nini? Huo ni upumbavu wa level za juu kabisa. Yaani Mungu amekupa akili unashindwa kuzitumia, eh? Fanyia kazi matajiri, watu ambao hela sio shida zao, ila wafanya kazi zao vizuri ili wakulipe vizuri. Yeah. Kwa hiyo sasa kwa wale ambao watapenda kujiunga na sisi, yani lazima upige simu ili upewe maelekezo na wasaidizi wangu ofisini. Kuna namba za ofisi, wengi nimekuwa nikiwatumia hizo namba DM wanapokuwa wanaulizia na watumia DM, lakini video zetu pia zimekuwa na namba lakini pia kwenye profile yangu kuna namba yetu ya ofisi, na siku ambazo unaweza ukapata huduma nzuri ni kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi, kuanzia asubuhi saa 2 mpaka saa 12 jioni. Hiyo ndio mida ambayo ukipiga simu kama ziko bize, tuma message, utapigiwa simu. Tunayo timu ya kutosha kabisa ambayo inafanya hii kazi. Okay? Kazi za kwenda na kurudi kwa bahati mbaya kwa sasa hamna. Kazi nyingi tulizonazo ni za kukaa kwa mabosi.
Okay? Ni za kukaa kwa mabosi, kazi za kwenda na kurudi hatuna. Ya. Okay. Kwa hiyo na imani kwa mtu ambaye atakuja kutazama video hii ataweza kupata majibu ya maswali ambayo alikuwa nayo katika upatikanaji wa fursa hapa kwetu. Okay? Upatikanaji wa fursa zetu ndio huo jamani. Very simple. Mungu amekupa nguvu, amekupa akili. Professional kiasi gani? Mshahara 500,000. Nimeshaelezea hii video, nitaiweka ili muweze, mtu ambaye hakuweza kuangalia live ataangalia. Kwa hiyo na wewe pia ambaye unauliza professional utaiangalia. Nimeshaelezea vya kutosha kabisa kwa ufafanuzi mzuri madaraja yetu yote na namna ya kuweza kupata kazi, na wale mabosi, watu ambao Mungu amewabariki vipato, lakini mnahitaji nguvu kazi, mnahitaji wafanyakazi, lakini mna hela zenu, pesa sio shida zenu. Hao ndio tunataka kudili nao jamani. Mtu ambaye na yeye ndio anajitafuta, hebu ajitafute kwanza. Huku kwetu wadada wa kazi, level zetu tunazokwenda ni level za juu kabisa, level za juu, kwa sababu tunaamini Mungu wetu amewabariki watu ambao na wao watatubariki tukiwafanyia mazuri, yakiwepo ya kwenda kuwahudumia majumbani kwao. Mikoani inakuwaje sijajua sasa, kote mikoani kote, yani hakuna cha mikoani. Nje ya nchi tu ndio hatudili na hiyo huduma nje ya nchi, lakini kwa ndani ya Tanzania, uwe unataka kazi, uwe unataka dada, unapata huduma. Namba ziko kwenye profile, namba zetu ziko kwenye profile. Nenda kwenye profile utapata namba. Ingia kwenye profile yangu kuna namba zetu, na upige simu au tuma message. Ukikuta namba zetu ziko busy kweli kweli, lakini acha ujumbe ambao uko direct, sio wa mambo habari yako dada Joyce za kwako, hapana, sio ujumbe wa salamu. Nenda straight forward, sema nahitaji kazi au nahitaji mfanyakazi, alafu dawati langu hapo watakupigia simu, watakuelekeza utaratibu mzima. Kwa wale ambao mko serious mnataka kufanya kazi na sisi kwa namna yoyote, aidha ni kuja kufanya kazi kwa wadada au ni mabosi mnataka huduma ya kupata wafanyakazi wazuri, mtapata huduma hiyo. Jamani, karibuni sana, nawatakia wakati mwema. Nimalizie tu kwa kusema Oktoba tunatiki, Mama Samia mitano tena. Yeah. Na huku nilikokuwa nazungumzia kwa upande wa wadada ni kuanzia maisha. Okay? Kwa upande wa wadada huku kwenye kazi za ndani ni sehemu ya kuanzia maisha. Mimi nilishaanzia maisha kwenye kazi za nyumbani huko, nilishapiga hatua hii. Kwa sasa nimeingia kwenye siasa na mwaka huu nimegombea, lakini sikubahatika kuchaguliwa. Lakini wanawake tusiishie kufanya kwenye hivi vitu vidogo vidogo, pia tuingie kwenye siasa kama Mama Samia alivyotuonyesha, wanawake pia wanaweza kuingia kwenye nafasi za juu kabisa za kiuchumi. Siasa ndio imeshika uchumi wa nchi, siasa ndio inapanga maendeleo. Wanawake msibaki nyuma. Kwa na mimi niko kwenye siasa ya, niko kwenye uongozi, sio wa kuteuliwa, wa kuchaguliwa, lakini hapa kazi ninayoifanya ni ya uongozi tena kubwa sana. Kazi ninayoifanya hapa ya kuwaelekeza, kuwaongoza wanawake. Sawa. Okay. Yeah. Kwa hiyo nilikuwa namalizia video yangu kwa kusema Oktoba tunatiki. Oktoba tunatiki. Mimi kama mdau wa maendeleo ya wanawake nafurahi sana kuona mwanamke kwenye nafasi namba 1. Ametuonyesha wanawake tunaweza. Na mimi tayari nimeshaingia kwenye siasa. Nimeingia kwenye siasa. Nilianzia kwenye vyama vya upinzani huko, nikaona hamna dili, hamna issue, au ndio wabovu zaidi. Kwa hiyo nikaingia, nikarudi kwenye chama cha CCM. Kwa hiyo kwa sasa niko CCM na nimegombea kupitia CCM. Ya, niligombea kupitia upinzani huko, mambo yao ni mengi sana. Kwa hiyo nishagombea kwenye, hii ni mara ya pili nagombea kupitia CCM na nitaendelea kugombea.
Ujumbe wangu au meseji yangu kwa wanawake ni kwamba tusiishie tu kuanzia kwenye kazi za ndani alafu tunaishia tu kwa wajasiriamali. Tunasemaga jasiriamali mdogo mdogo. No, tuende huku kwenye mambo mazito. Tuendelee kujinoa. Mimi naendelea kujinoa, naendelea kujinoa kwenye siasa, naendelea kujinoa kwenye siasa ya, kwa sababu siasa ndo maisha, siasa ndo maendeleo, siasa ndio uchumi mkubwa kabisa huko huko. Kwa usiendelee tu kujibakisha kwenye ujasiriamali mdogo mdogo ukafikiri ni sifa. Sio sifa. Sio sifa. Mimi nafurahi sana Mama Samia anavyopambana pale kwenye ile nafasi aliyopo. Nafurahia kweli kweli, na anaonyesha pamoja na kelele zote, pamoja na changamoto zote, lakini anaonyesha wanawake uwezo tunao. Kwa hiyo wewe mwanamke usibaki nyuma. Usibaki nyuma. Ya? Usibaki nyuma. Usibaki tu kwenye jasiriamali mdogo mdogo. Nyinyi ambao mnaanza kutafuta mitaji kwenye hizi kazi za ndani, hii ni njia, sio kwamba ndio umefika hapo, unapita tu. Tafuta mtaji wako, nenda kafanye biashara za kiuchumi, ingia kwenye mifumo mikubwa zaidi kama hiyo ya kisiasa, na mifumo mbalimbali ya, lakini uchumi lazima, kwa sababu kwenye siasa huko ndio kuna uchumi mzito kweli kweli, lakini mifumo mingine pia uchumi upo. Kwa hiyo wewe utaangalia unataka kuingia kwenye mfumo gani, ila kwenye kazi za ndani ni kazi ambazo ni very basic za kuanzia maisha. Okay? Sawa jamani. Haya basi, Oktoba tunatiki ndugu zanguni, mimi nimemaliza, kazi iendelee. Mitano tena kwa Mama Samia.